Wewe mkiingia ndani ya ndoa, kuwa mwazi mapema, kuwa mwazi mapema. Kaa chini saa ile, kama hapo umeona kuna saa tunafurahi tumecheka, unaambia mme wangu, ona hivyo unacheka, unaambia mimi ni mrembo. Basi mama akinipiga alikuwa anambia mimi ni mtoto wa kike, sitakani kuwa na alama. Unaona, unamhukumu kiki si ndani uende, sababu hawa jamaa ni wetu, lakini si wa kuwarukia tu ati unaona hii sura sitaki. Hiyo ndio atachafua.
Mama napaweka paruanja, yani hii sura haina doa hata moja.
Ngoja kamche, ngoja, maana utakwenda kwa mwingine, huo si wa kupiga, ni wa kunyonga. Kwa hivyo jaribu kurekebisha ile uliopewa. Unaweza mwambia sasa, na mimi vile mamangu alinilea kiniambia hivyo, mimi nilikuwa najitunza, na ndio unaona mume wangu ukija nipata nimejipamba, kwa sababu wewe pia uone unaangalia pahali pazuri. Kwa hivyo mume wangu una mkono wa kupiga pale pale, wajua wamfunga pingu sasa. Akwambie labda ukose kidogo, mwambie kuna mdomo na watu wazima ni jambo muhimu sana. Kama nimekosa ukiniambia, kwa vile mimi si mtoto mchanga na si mdogo, lazima nitakaa chini nichukue muda na wakati nijifikirie, kwa nini huyu kaniambia hili jambo. Kwa hivyo labda ashasikia sifa zangu kwa wale wake wa mbele ama magirlfriend wa mbele, ama ananipenda zaidi, ataka kunienzi na kunilea. Kwa hivyo pale kamche unakuwa na nafasi ya kumjuza mapema mapema, huu mume, huu mwiba we utaki ukudunge, kwa sababu mimi sikuja hapa kupigwa.
Kabisa. Kupigwa.
Hapa nimekuja tupendane, tulee watoto. Wacha nipigwe na uchungu mmoja tu wa kukuletea watoto, Mwenyezi Mungu akitupa, maana ule uchungu hauna
Mfano.
Hauna mfano wake.
kielelezo wala mfano wake. Ni pale ukiingia tu hata mwenyewe ambiwa uhai kifo, na wewe si mgonjwa enda kuzaa, lakini una mambo mangapi? Mawili. Kwa hivyo uoni kama sisi kina mama tungechukua lile ni mwiba, hatungezaa. Kila leo ungefikiria kuzaa, unakwepa, unameza vidonge bado, kwa sababu unazuia usidungwe na mwiba. Kwa hivyo kumbe kuna kitu cha kurekebisha, naye Mwenyezi Mungu alijua akitupa hicho uzazi pale pale ukishazaa na kusaulisha ule uchungu ulisikia, ndio kusudi ufanye nini, uweze kubeba mimba na uzae tena. Huu mwanaume miba siwe pia weza mrekebisha, akawa adunga, lakini mpaka watu wakakushangaa, mpaka mamake mzazi akakushangaa, akaona kweli huyu mtoto amelelewa katika maadili mazuri, anajua kuchunga nyumba yake na kulea nyumba yake. Kwa sababu leo tu akipurupuka useme simtaki Mwamkondo leo, hata sijakaa mwezi ashaniweka black eye.
Mama si waenda, kwani wasubiri nini?
Sasa wenda kwa mwingine, badili ya black eye akuvunja kiuno, wewe watembea na magongo.
Mama wenda.